CHAWAKITA SUZA oye! Mwenyekiti oye! BAKIZA je! Kiswahili chetu,
Urithi wetu,
urithi wetu.
Kiswahili chetu
Tena basi, Kiswahili chetu,
ndio urithi wetu,
urithi wetu.
Kiswahili chetu.
Asanteni sana. Mwenyekiti CHAWAKITA SUZA kakaangu Abdalla Ali Abdalla, mwenyekiti wa BAKIZA Baraza la Kiswahili Zanzibar Dr. Saade Said Mbarouk, mkuu wa skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni Dr. Asha Mhene, mkuu wa idara ya Kiswahili Dr. Masud, viongozi mbalimbali wa CHAWAKITA, wanachama wa CHAWAKITA, maafisa wenzangu wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, waandishi wa habari, waalikwa na wapenzi wote wa Kiswahili mliohudhuria katika hafla hii, niseme pia kwa pamoja itifaki imezingatiwa. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema kuweza kufika siku hii ya leo katika kuungana na wataalamu, wasomi, wapenzi wa Kiswahili naweza kusema duniani, kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili, siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 2022. Lakini kwamba nilitakiwa hapa niwe mgeni rasmi katika mahafali ya wanachama wa chama cha Kiswahili, chama cha wanafunzi na wahitimu wa Kiswahili Zanzibar. Kufika hapa haikuwa rahisi. Imani yangu ni kwamba ni heshima maalumu ambayo mlinijalia kwamba mmependa mie niwe mgeni rasmi, na inawezekana kwamba labda ninatokea Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, kwa sababu kama tu ni mgeni rasmi angeweza kualikwa mtu mwingine yoyote. Niseme asanteni sana kwa kujali heshima ambayo mmenipa. Nimepokea na nimeshiriki katika kuungana na nyinyi, na kwa kweli nafarijika kuwa hapa leo katika kuadhimisha katika shamra shamra za maadhimisho, lakini pia katika sherehe hii ya mahafali. Ndugu washiriki, wengi wetu tunaipigia chapuo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, lakini niwakumbushe na ni wajibu wangu kwa heshima mlionipatia, msisahau siku ya tarehe 23 Novemba mwaka 2021. Kwa nini? Siku hii ya tarehe 23 Novemba, nafikiri mtakuwa mnakumbuka, ndio siku mahsusi iliyotangazwa kuwa kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 ndio siku ya Kiswahili duniani. Mkutano huo ulifanyika nchini Ufaransa. Nafikiri baadhi wenu hapa katika speech mbalimbali ambazo mlikuwa mkizitoa mlikuwa mkisema, hata kama kwamba ilikuwa katika lugha mbalimbali, lakini kuna baadhi ya lugha ikiwemo Kiswahili na Kiingereza niliweza kufahamu, zile nyingine changamoto. Kwa hiyo ilitangazwa kwamba siku hiyo ya tarehe 21 Novemba ilitangazwa kwamba ni siku ya Kiswahili duniani. Mkutano huo ulifanyika nchini Ufaransa, ambapo shirika la elimu ya sayansi na utamaduni UNESCO kuipa hadhi na heshima kubwa sana lugha yetu ya Kiswahili kwamba ni lugha inayozungumzwa sasa rasmi katika mataifa yote duniani. Ndugu washiriki, wengi wenu mnajiuliza kwa nini tarehe 7 mwezi wa 7? Tarehe hii haikuja kwa bahati mbaya ama haikuja kama radi tu katika wakati wa jangwa, bali tarehe hii ilikuja kutokana na historia ya mwaka 1954 kwa hapa kwetu, kwamba ni siku ambayo chama cha Tanganyika African Union TANU chini ya wakati ule hayati rais wetu aliyekuwa rais wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipitisha azma ya kwamba Kiswahili kuwa ni lugha ya kuunganisha harakati za ukombozi katika bara la Afrika. Hivyo Kiswahili si lugha tu ya mawasiliano, ni lugha iliyotumika toka enzi hizo kuwaunganisha wakombozi wa bara la Afrika kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika harakati mbalimbali za ukombozi. Ndugu washiriki, tarehe hii ni siku ya kukumbuka kila mwana Afrika Mashariki, kwani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2000 Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ilianzishwa tena. Kama tunavyofahamu katika historia, jumuiya yetu Afrika Mashariki ilipita katika mchakato mbalimbali. Kwa hiyo mwaka 2000 ilianzishwa tena na kurejeshwa katika utengamano baina ya nchi wanachama, yani Kenya, Tanzania na Uganda, ambapo Kiswahili kinazungumzwa zaidi. Hivyo tarehe hii ni baraka kwa kuunganisha watu pamoja na lugha yao. Ndugu washiriki, hatua hii ni kubwa. Hatua hii ni kubwa mno, inapaswa kusherehekewa na kukuzwa kwa sababu imekifanya Kiswahili kuwa lugha ya kwanza yenye asili ya Afrika kutengewa siku mahsusi ya kuadhimishwa na kuwa lugha ya 7 duniani kuwa ni siku yake maalum. Hatua hii ni fursa kwa Waswahili kutembea kifua mbele bila ya unyonge. Maana yake ilikuwa hapo nyuma kwamba hata kama unajua Kiswahili sana, lakini unapopanda pengine katika nyanja mbalimbali za kimataifa ulikuwa unaweza ukajisikia kidogo ni mtu wa nyuma. Lakini sasa unaweza ukajigamba na ukatamba kifua mbele kwa sababu tayari Kiswahili imetangazwa na hadhi yake duniani inatambulikana. Ndugu washiriki, kwa hakika Kiswahili kinavuka mipaka kwa sababu hata hija, nafikiri baadhi yenu mmesema hapa katika presentation yenu, Dr. Masudi amezungumza hili, hata hija ya mwaka huu imetambua na imekubalika kwamba Kiswahili kitakuwa ni miongoni mwa lugha zitakazotumika kufanya tafsiri ya hotuba itakayotolewa katika siku ya Arafa. Ni mara ya kwanza. Sasa nitoe wito kwa wanafunzi wanaosoma lugha ya Kiswahili kuwa milango ya fursa imeshafunguliwa, lakini uwezo wa kuifikia ama kuipata fursa hiyo inahitaji matayarisho na uthubutu. Inahitaji matayarisho na uthubutu. Miongoni mwa matayarisho hayo ni kujifunza lugha nyingine. Tumeona hapa tulipokuwa toka asubuhi, wengi wetu hapa sote tuko tayari tunakijua Kiswahili kwa sababu ndio lugha mama yetu. Lakini sasa ule wigo ambao tumeonyeshwa wa kuendelea kuzisoma lugha nyingine na kujifunza, kwa mfano kama Kijerumani, Ufaransa, Kiarabu, mmeonyesha hapa, uendelee kwa sababu huwezi kuwa mfasiri mzuri ama mkalimani bila ya kuwa na lugha nyingine. Kwa hiyo Kiswahili tayari ni mama, lakini leo utapotakiwa kwenda Qatar ukafanya tafsiri ya Kiswahili, maana yake ni vizuri ukawa una akiba ya lugha ya Kiarabu. Utapotakiwa kwenda Ufaransa ukasomeshe kule Kiswahili katika vyuo au katika madarasa mbalimbali, inakuwa ni vizuri kwamba una akiba ya lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo sasa utakuwa maana yake umejiongeza. Washiriki, fursa za tafsiri, uandishi wa vitabu, kufundisha, uhariri na ukalimani zimekifanya Kiswahili kuwa ni fursa na bidhaa azimu. Mwenyekiti wa BAKIZA amesema hapa kuna mkakati ambao unaelekea kukifanya Kiswahili kuwa ni bidhaa. Kwa hiyo manake tayari wanaojifunza, wanaofundisha, wanaohariri tayari wameshaingia katika soko la kwamba ni wataalamu wa kufanya harakati mbalimbali za kujitangaza kupitia lugha ya Kiswahili. Katika hili niendelee kusisitiza, serikali kupitia mamlaka husika ikiwepo Baraza la Kiswahili Zanzibar, Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, pamoja na idara yake kwa ujumla, idara ya utamaduni, tumekuwa tukifanya harakati na jitihada maalum za kuendelea kuwahamasisha watoto wetu hususan wanafunzi ambao wanachukua masomo ya art, masomo ya sanaa, kuendelea kuhamasishana kukipenda na kukisoma Kiswahili, kwa sababu Kiswahili si tu kwamba ni lugha. Kiswahili kama ambavyo kwenye kauli mbiu yetu ni utamaduni wetu, ni tunu yetu. Kwa vyovyote vile, manake kwa mfano kazi ambazo zilikuwa zimeonyeshwa hapa mbele, zile kazi za maharusi mbalimbali, tumeona harusi wa asili Harusi wa Kiarabu, tukaonyeshwa harusi wa Kingazija. Yale yote yanaambatana na tunu ya Uswahili, na ndio maana kwamba sote tunafahamu Kiswahili kimetohoa aidha maneno ama lahaja mbalimbali kutoka lugha mbalimbali duniani ikiwemo Kiarabu. Kwa si vibaya kuchukua hata baadhi ya mambo kama haya mavazi tuliyoonyeshwa, ikawa ni sehemu ya utamaduni ambao unafinyanzwa ndani ya lugha yetu. Nyimbo zetu ambazo tumeziimba hapa, mashairi yetu ambayo yameandikwa na yamesomwa hadharani yetu, yote ni kwa Kiswahili. Kwa hiyo manake tayari kama tutaendelea kuimarisha haya, na sisi kama tulivyosema Baraza la Sanaa pamoja na Baraza la Kiswahili Zanzibar, tunayaona kwamba ni chachu ya kuendelea kukifanya Kiswahili kupendwa, kusomeshwa katika mitaala ya shuleni pamoja na vyuo vikuu kama hivi. Ndugu washiriki, kwa sababu muda umeenda na mengi yamesemwa, nisiwe mroho wa fadhila kusema kwamba nitoe shukrani za dhati. Kabla kutoa shukrani za dhati, msoma risala alitoa changamoto zake. Imani yangu ni kwamba si zake, lakini za CHAWAKITA. Niahidi kwamba kwanza nimezichukua kwa sababu nimezisikia kwa umakini. Kwa sababu hiyo na kwa nafasi hiyo, katika utatuzi wa zile changamoto, ningeomba siku ya tarehe 28 mwisho wa mwezi huu, ule uongozi, maana kuna uongozi ambao unamaliza muda, lakini kuna uongozi umewekwa. Naomba ufike katika ofisi za Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Matalii, kuonana na mrajisi wa Baraza la Sanaa. Tufike pale ili tupate fursa ya kuzitambua kwa yakini yake zile changamoto. Hapa Mwalimu Suleiman kazitaja, lakini ukimuuliza kompyuta ngapi, atakwambia nitakuja kukujibu. Ofisi ya namna gani, ngoja tukae kwanza, na mengine ambayo ameyaeleza. Ndivyo sivyo? Tutapokaa siku ya tarehe 28, chama kitambulikane Zanzibar kisheria, itakuwa moja ya kutatua changamoto za Zanzibar, za chama. Tusifanye kazi nzuri kama hizi ambapo mimi na mwenyekiti tulifarijika sana wakati tupo pale, pamoja na Dr. Masudi, pamoja na mkuu wa chuo. Tulifarijika kuona hizi kazi za sanaa zikifanywa na chama, lakini chama mnafanya kazi mvunguni, hamjajiweka kwenye stage kama hivi. Nilimuuliza mwenyekiti wa chama, nikamuuliza kila mwaka hili mahafali mnafanya kila mwaka? Akaniambia ndio, kila mwaka. Kwa bahati mbaya mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Sasa kama ni mara yangu ya mwanzo, nataka iwe ni fursa kwenu. Iwe ni fursa kwenu, tuendelee kushikamana, tuendelee kuimarishana, tuendelee kujengana. Mwisho niupongeze uongozi ambao uliopita, kwa sababu imani yangu ni kwamba haya yote wao ndo walikuwa chachu. Hata kama wanakwenda kupumzika kufanya mambo mengine, lakini bado wabaki kuwa ni mabalozi wazuri huko mbele ya jamii. Lakini bado wao ni walimu kwa viongozi ambao leo wapo na pia wanaokuja. Mimi mmoja mpaka nachaguliwa Baraza la Sanaa. Kwa kule wakati nilipokuwa nikisoma Kiswahili nilikuwa sitambui, lakini kumbe sababu ilikuwa ni hii, kwa sababu nilitengeneza na niliandika katika CV yangu kwamba mimi nimesoma masomo ya sanaa, mpaka ikafika kwamba unafaa kuchaguliwa kwa mrajisi wa Baraza la Sanaa kwa sababu una component ya sanaa. Na pengine sanaa kama tunavyofahamu ni mambo mengi ikiwemo lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo si jambo la kudharau hata kidogo wanachama, lakini wale viongozi tuendelee kuhamasisha kwa sababu ni jambo kubwa tunalolifanya. Na matokeo yake ni muda mfupi ujao, mara tu baada ya kutoka katika mazingira ya shule, utapokwenda uraiani utaona yale ambayo Mwalimu Masudi kasomesha basi ni kweli na hayana tofauti na yoyote, tofauti ya yoyote. Kwa hiyo kwa kumalizia,
Nimetakiwa nikizindue hiki kitabu kwa utaratibu huu. Moja ni kukifungua, nishakifungua, nishakiona. Lakini cha pili nikwambieni kwamba hichi ni kitabu kinachoitwa kwa jina la Mdudu wa Sikio. Kwa mamlaka niliyopewa nimekizindua leo rasmi. Asante sana.
Nitoe shukrani zangu za pekee kwa waandaaji wa mahafali haya, na jambo muhimu kwetu ni kuendelea kushikamana, kushirikiana, lakini pia ikitokea jambo lolote, basi mimi niwakaribisheni katika ofisi zetu za Baraza Sanaa kwa ajili ya kushauriana, kusaidiana na kuelekezana. Baada ya hayo, niombe radhi kidogo kwa sababu speech yangu inawezekana kidogo imechukua muda wenu, na kwa sababu sisi ndo wale wale Waswahili tunapenda sana kuzungumza. Asante sana.